Dhidi ya ugonjwa wa saratani katika kampeni inayoendelea ili kuwahamasisha wakazi mashinani kuhusu umuhimu wa kupimwa na kupewa chanjo mapema. Janga la saratani limewahangaisha wengi huku wito ukitolewa kwa wakazi kupimwa mapema ili wazuie au kuanza matibabu kwa wakati unaofaa.
Ugonjwa wa saratani umekuwa kisunzi na janga kwa Wakenya wengi. Ndiposa naibu wa spika katika bunge la kitaifa Gladys Boss Shollei ameanzisha kampeni ya kwenda mashinani ili kuwarai wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu kujitokeza ili waweze kupimwa na ikiwapo watapatikana na ugonjwa huu waanze matibabu ya mapema.
What has happened is the prevalence of cancer in Kenya has reached levels never seen before. And when each person is diagnosed, they are at stage 4 cancer. By that time, it takes much higher medical intervention that is expensive and painful for the treatment to be done. And sometimes the treatment is not even successful. I think somebody was telling me for every 5 deaths, 4 are caused by cancer now in Kenya. So that is frightening. And we said, how do you help the community? The important thing is early detection of cancer.
Hii leo katika eneo hili la Ng'elel Tarit tunaweza kuona kwamba wagonjwa wawili wameweza kupatikana na ugonjwa huo wa saratani na sasa wameanza matibabu yao kirasmi hii leo, na baadhi yao wengine wameweza kutumwa katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi tayari kuanza matibabu yao.
Today in this facility we have found 2 precancerous lesions which have been treated. The screening is still going on right now, but even a few minutes ago I've been called to look at 2 breasts also which have lumps.
It's also to get rid of harmful pesticides in our market. We have 267 types of pesticides available in Kenya that have been confirmed in worldwide that they cause cancer. Europe has banned them. America has banned them. The United Kingdom has banned them from their market. But yet their law allows for them to manufacture it for export to a country that is stupid enough to buy it, and that is Kenya. I successfully petitioned for the removal of those pesticides from the market. They were directed by Parliament to remove them off the market. They have failed to do so to this date. I am seeking the removal of the board from office. They must go home. They must be fired for reckless endangerment of Kenyan lives. Because they are being bribed, and I can say this on record and they can take me to court. They are being bribed by the agrochemical companies, particularly Bayer and Dow. Dow is American, Bayer is a German.
Wazee wengi kutoka jamii hii ya Kalenjin wameonekana kwamba walikuwa ni waoga kujitokeza ili waje wapimwe, lakini sasa wengi wameanza kuwarai wajitokeze ili waanze kupimwa mapema na waweze kupata matibabu kwa wakati unaofaa.
Tumekuwa tukiumia in the community. Tumekuwa tukipata cases ya cancer na wanatibu na maneno ya kienyeji siku nyingi sana.
They sell us the bad pesticides, we get cancer, then they sell us the cancer medicine and the cancer machines. Then we go back again. It's a vicious cycle.
All these cases, if we were not here to look at them, they would be quiet in their homes, especially the women who have the precancerous lesions, because precancerous lesion has no signs or symptoms. It does not pain, it does not give any discharge. You enjoy everything, even conceiving a child and giving birth.
Usiogope, kwa sababu ukiogopa alafu hiyo kitu ikushike utakuwa na shida zaidi. Nataka niwaencourage wakuja, si kitu ngumu.
Of California did award a farmer 250 million US dollars for developing cancer as a result of using Roundup. That same Roundup is available in our markets today. That same Roundup was in my farm until 5 years ago.
Siku mbili zilizopita, madaktari na wahudumu wa afya wameweza kuona wagonjwa takriban 300 kufikia sasa, na wanasema kwamba wanaendelea na zoezi hili hadi mwezi Disemba, na wakitaka wakazi wajitokeze kwa wingi ili waweze kujua hali yao mapema. John Wanyama, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.
Tuelekee.